Rais wa Marekani Donald Trump anazungumzia kuhusu Irani huku akirejelea operesheni ya Marekani walioifanya mwaka jana inayojulikana kama Operation Midnight Hammer inayolenga vituo vya nyuklia vya nchi hiyo ya Iran. Baada ya Midnight Hammer, walionywa wasifanye majaribio yoyote ya baadaye ya kujenga upya mpango wao wa silaha, lakini wanaendelea na kwa wakati huu wanafuatilia tena matarajio yao mabaya ya nyuklia, amesema Rais Trump. Anaongeza kwamba Iran inataka kufanya makubaliano ili kuepuka mashambulizi zaidi ya Marekani, lakini bado haijajitolea ipasavyo kutengeneza silaha za nyuklia. Ninachopendelea ni kutatua tatizo hili kupitia diplomasia, lakini jambo moja ni hakika, sitawahi kuruhusu mfadhili mkuu wa ugaidi duniani ambao ni wao Iran kuwa na silaha ya nyuklia, anasema Trump. Pia Trump amesisitiza kuwa Marekani inazingatia kufanya shambulizi dogo la kijeshi, limited strike, ikiwa Iran haitakubali masharti ya makubaliano ya haki. Amesema ikiwa hatukufanya makubaliano itakuwa siku mbaya sana kwa nchi hiyo. Trump pia amekanusha ripoti kwamba mwenyekiti wa wakuu wa vikosi Jenerali Dan Caine alimwonya dhidi ya kushambulia Iran. Trump amedai kuwa Caine anaamini vita hivyo vinaweza kushinda kwa urahisi. Pia Trump amekiri kuwa vituo vya nyuklia vya Iran vimeharibiwa vibaya kutokana na operesheni za kijeshi za awali, Operation Midnight Hammer, akisema vimegeuka kuwa vipande vidogo vidogo. Rubaa za kimataifa, Theophane Ngitu.